Kwa haya yakijiri, naibu rais William Ruto ametaja ajira kwa vijana kama ajenda kuu ya serikali yake iwapo atachukua hatamu za uongozi kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu ujao. Ruto aliyekuwa katika kaunti ya Migori kwenye siku ya pili ya ziara yake eneo la Nyanza, aliwarai wakazi kupiga kura kulingana na sera na wala sio katika misingi ya kikabila, kama anavyotuarifu Laura Otieno.
Katika siku ya pili ya ziara yake ya eneo la Nyanza, Naibu Rais William Ruto alitua katika kaunti ya Migori kupigia debe azma yake ya kuingia Ikulu mwaka ujao. Akiandamana na gavana wa kaunti hiyo Okoth Obado, Ruto alitoa ahadi kwa vijana kwa kile alichokitaja kama mpango maalum utakaochangia kufufua uchumi wa nchi.
Priority yetu ya kwanza, budget ya kwanza, agenda ya kwanza ni kuweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayohakikisha ya kwamba vijana wa Kenya wakiwemo vijana wa hapa Rongo wamepata ajira ili waweze kujisimamia, wawache kuhangaika.
Na huku akiusifu mfumo wake wa kiuchumi wa bottom up, Ruto amewashauri wapinzani wake kuunda sera zitakazotoa suluhu kwa madhila yanayowakumba wananchi na kuwataka Wakenya kususia mirengo inayoundwa katika misingi ya kikabila.
Tuko pamoja? Msikubali jameni, tuletewe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya migawanyiko. Umaskini haina ukabila, njaa haina ukabila, biashara haina ukabila.
Lazima tujiungane kama Wakenya, tufanye kazi kwa umoja. Na tena kuna kitu ambayo inaitwa upendo, si namna hiyo? Wacha tupendane.
Yaani mko rada?
Ruto anatarajiwa kukamilisha ziara yake ya eneo la Nyanza Alhamisi hii katika kaunti ya Homa Bay.
Sema tunakubaliana tutatembea pamoja hii safari.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Watu wa Rongo.